Kwa jina naitwa John Pius Agunda, ni mmoja wa ratibu wa idara za TAYOMI, Tanzania Youth Ministry. Niko kwenye kitengo kinaitwa BCF, Better Children Foundation, ambayo kinashughulikia watoto wa shule za msingi. Lakini hapa tuna kambi la Pasaka, tumekusanya wanafunzi wa sekondari na vyuo mbalimbali hapa Arusha. Linafanyikia kwenye hii shule ya Haradali, na tumekusanya wanafunzi zaidi ya 600. Na tunashukuru ya kwamba tumekuwa na somo nzuri ambalo limefundishwa na mwezeshaji wa leo ambaye anaitwa ndugu Ngeleja, somo la kujua nyakati na fursa zake. Na hili somo kwa kweli tumefurahi sana, ni somo zuri, ni somo ambalo litawasaidia vijana namna ya kutumia wakati na kukomboa wakati vizuri wanapokuwa wanasoma, lakini pia hata namna ya kuweza kumtumikia Mungu wakati wako mashuleni. Lakini pia wataweza kuwa watu ambao wataweza kujua dira ya maisha yao wanapokuwa shuleni, kwa wanakuwa na uwezo wa kuendea maono waliokuwa nao kwenye maisha yao. Kwa tunashukuru sana mwezeshaji. Ni somo ambalo kwa kweli tunahamasisha kwamba liendelee kufundishwa kwa vijana wengi wa Tanzania ili tupate watu ambao wana dira, lakini pia watu ambao wanaweza kutumia muda wao vizuri. Na wanapokuwa wanatumia muda wao vizuri hawataweza kujihusisha hata kwenye mambo ambayo hayana tija kama mambo ya ulevi, mambo ya madawa ya kulevya, kwa sababu atakuwa anajua kwa nini ni kijana na anatakiwa afanye nini akiwa katika umri wa ujana. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ajili ya somo ambalo tumejifunza siku ya leo.
Jina naitwa Lightness Laiza, natokea shule ya Nasholi Sekondari Form 4A. Mimi leo nimejifunza ya kwamba katika maisha yetu tujifunze kwenda na muda na kwenda na nira ya dunia.
Naitwa Sara. Katika somo nililojifunza, tumejifunza wakati unatusaidia katika maisha yetu. Tukiwa tunajali wakati, tutaweza kutusaidia katika maisha yetu, yani kwa kila jambo. Nakutakia heri ya Pasaka wewe ulioko huko nyumbani. Neno langu kwako nakuachia kwamba tujali muda, maana muda utatusaidia katika maisha yetu yote. Na wakati kisha tukijali muda inatusaidia yani kwa kila kitu na kila jambo. Kwa sababu gani? Sasa hivi kwa kipindi hichi, kwa mfano mimi ni mwanafunzi, nisipojali sasa hivi kusoma, baadaye sitaweza kusoma.
Katika somo la muda, nimejifunza kuthamini muda na wakati, tusitumie vibaya katika muda wetu ili tuweze kutusaidia katika maisha yetu.
Kwa jina naitwa Emmanuel Timothy Anyitike, ni mwenyeji wa Mbeya Tukuyu, na tuko hapa kwa ajili ya kuinspire vijana ambao wapo mashuleni kufikia malengo ambayo wenyewe mioyoni mwao wanataka kuyafikia. Kwa mimi kwa nafasi ambayo ninayo ni afisa wa jeshi la wananchi, na mimi nilikuwa kama hao nilivyokuwa. Kikubwa nao kwao ni kutamani kufikia ndoto zao kupitia wokovu. Ila sana wokovu, maana wokovu ndo kila kitu. Ili uwe na mwangaza kwanza uyaishi maisha matakatifu kwanza. Nje hapo vigumu sana kufikia huko unaenda kufika.
Siku ya leo tunamshukuru Mungu, tumekutana na vijana wa CASFETA kutoka maeneo mbalimbali mkoa wa Arusha, na imekuwa ni siku ya baraka kabisa. Tumeweza kujifunza somo linaloitwa nyakati na fursa zake. Tumetembea kwenye hilo somo kuwaeleza watu namna gani wanaweza kujijenga kutokana na muda na fursa walizonazo kwenye mashuleni, waweze kujifunza vizuri ili waweze kuwa watu wakubwa. Namna unavyotumia muda ndivyo inavyokuathiri mafanikio yako. Kwa hiyo kutumia muda na fursa zake ni kitu cha muhimu sana. Siku ya leo ya Pasaka imekuwa ni njema, maana imetupa wasaa kukutana na ndugu na marafiki wengi na viongozi mbalimbali wa CASFETA pamoja na mkuu wa shule. Na mkuu wa shule amefurahi sana kwa kipindi hiki ambacho tumekiendesha hapa. Ametuahidi kwamba kutupa vipindi vingine shuleni kwake ili Tuweze kufundisha vijana wajifunze maono, wajifunze namna ya kujijenga vizuri, waweze kufanikiwa katika maisha.